Jina la Yesu na liinuliwe. Jina la Yesu na libarikiwe. Jina la Yesu na libarikiwe. Jina lenye nguvu zote. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sisi ni watumishi wa Kristo na watu tulioitwa na Kristo kwa ajili ya kuhubiri habari njema za Yesu Kristo na watu kukombolewa ama kuokoka kutokana na hali za kidunia na kuenenda katika hali za kiungu. Naomba tusikilize kidogo Injili, dada yetu yuko hapa chini, alafu nitakupa ingine mbele, nitakuwekea utaitazama pia. Sasa kwenye kuweka hizi video usinichukulie ubaya, ila ninaweka video hizi ni kwa sababu ya kwamba kunazo sauti nyingi sana, kunazo mafundisho mengi sana, maana wanaosema walioitwa ni wengi, kwa sababu wako walioitwa na Bwana, ila kunao pia wanaosema waliitwa na Mungu bali hawajaitwa. Ila wewe ndugu ambaye unajua kweli iko wapi, utajua katika hizi video mbili nitakazokuwekea hapa chini, alafu utasema wewe ni nini kinachofundisha hasa, ni kipi kati ya hiki na hiki kitakachofanya watu waende katika njia ya Kristo. Amina. Tutazame hizi video.
Bwana akanambia soma Kutoka 20.
Kutoka 20.
Biblia inasema usijifanyie mavazi, usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kiliko chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Yes. Yes.
Sasa nikajiuliza, sasa mimi sanamu inahusiana nini hapa? Roho Mungu akaniambia sanamu si mpaka yale mamidoli tunaokalilishwa na mengine yanakuaga kwenye nyumba za ibada za wengine.
Yeah.
Roho Mungu akaniambia kucha za bandia ni sanamu ya kucha original alizotupa Mungu.
Kweli kabisa.
Si andiko inasema usijifananie chochote cha mfano?
Yes.
Mnatakaga maandiko yale, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ehe. Haleluya.
Mawigi ni sanamu.
Ni sanamu mawigi.
Mawigi ni mfano wa nywele hizi alizotupa Mungu.
Ehe. Kamata hapo hapo madam.
Sijakwambia uvue wigi lako.
Ehe, mawigi.
Mjumbe hauawi. Kwa sababu hata mimi ilikuwa ngumu.
Ehe. Ehe.
Nilikuwa na maleswigi nanunua hela nyingi.
Ndio.
Kununua leswigi milioni 2. Yaani sio kawaida. Nilifungia mawigi miaka hii kabatini, mume wangu hapa shahidi.
Ehe. Miwili. Ndio.
Sijaweka kichwani. Nauliza hivi, leo inaniuma, wigi langu nimenunua milioni.
Yes.
Yaani
Ndio. Ehe.
wakati naendelea kuwa na yeye, Bwana akanipa andiko lingine.
Ndio.
Akanambia fungua Warumi 9:20.
Warumi 9:20.
Biblia inasema la sivyo, binadamu wewe, u nani umjibuye Mungu?
Ndio. Ehe.
Je, kitu kilichoumbwa na Mungu kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi?
Ndio. Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Yaani mimi hata sina bahati, sababu ni mweusi, unajichubua.
Ai.
Hivi vitu vina maana kubwa kwenye ulimwengu wa roho.
Kweli.
Mwanaume unajichubua. Siku hizi na wakaka wanajichubua.
Ehe. Hapo. Ehe.
Vijana wa makanisani wanaiga watu wa mataifa, wanavaa katakei.
Ehe.
Yaani kijana anavaa suruali anaishusha.
Hao wengi hao.
Bwana, mambo ya kisasa. Hivi wewe unajua yametokea wapi?
Ndio.
Katakei ni staili ya kuzimu.
Ndio.
Ili introduciwa na wasanii wakubwa kule Ulaya.
Ndio.
Wenye maagano yao kwa ajili ya task ya kupromoti ushoga.
Yes.
Kwa hiyo mwanaume anapovaa katakei anaishusha hapa chini ya makalio, maana yake imvutie mwanaume mwenzake, aone kwamba hata huyu ana kimbiniko, ana makalio kama mlima.
Ndio.
Wewe sasa kuigaiga, si una macho ya rohoni?
Bwana tusaidie.
Style nzuri sana hii. Yeah.
Yo. Ehe. Yo.
Hatueleweki. Wanawake tumeinvesti zaidi kujipamba kwenye mapambo ya mwili, sio roho.
Twende tukaangalie mistari inayotafsiriwa vibaya kuhusu utakatifu. Ukweli wa Biblia ndio huu. Namba 1, Kumbukumbu la Torati 22 na mstari wa 5 inasema, mwanamke asivae mavazi ya mwanaume wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa kuwa kila afanyaye hayo ni chukizo mbele za Mungu wako. Ukweli kuhusiana na hili andiko ndio huu, na huu ndio ufunuo wa kweli. Huu mstari unazungumzia kuchanganya utambulisho wa jinsia kwa kumaanisha gender confusion au cross dressing kwa kusudi la kubadilisha identity. Context ya wakati huo, kulikuwa kuna ibada za kipagani zilizokuwa zinahusisha kuchanganya jinsia. Kwa hiyo haihusiani na kukatazwa kuvaa suruali. Hakuna sehemu inasema suruali ni dhambi. Namba 2, Waraka wa kwanza wa Timotheo 2:9 inasema, vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya staha, kwa kiasi na adabu, si kwa kusuka nywele, kwa ufundi, wala kwa dhahabu, wala kwa lulu, wala kwa mavazi ya gharama. Na huu ndio ufunuo wa kweli. Paulo hakukataza mapambo moja kwa moja. Alikuwa anakosoa moyo wa kujionyesha. Yaani maana yake alikuwa anakosoa pride au attention seeking ya wanawake wa nyakati hizo. Na kama tukichukua kwamba kusuka nywele ni dhambi, dhahabu kuvaa ni dhambi, basi akatazwe na mavazi mazuri pia yawe ni dhambi, kwa sababu na yenyewe yameorodheshwa katika vitu walivyokuwa wanavivaa hao wanawake. Namba 3, Petro wa kwanza 3:3-4 inasema, kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, kwa kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Kwa hiyo ufunuo wa kweli ni huu hapa, ni kusiwe kwa nje tu. Hilo ndo la kulishika, sio kusema usifanye kabisa, bali usijenge utambulisho wako kwenye hayo. Utambulisho wako upo katika mtu wa ndani. Ndivyo walivyojipamba wanawake wa zamani. Na uzuri wa ndani ni roho ya upole na ya utulivu, sio ya mapepe mapepe. Mwanamke ni stara, star. Ndio hiyo ilikuwa inazungumzwa na kutiliwa mkazo. Sasa kuna mambo mengine Yesu mwenyewe aliyakemea na bado wengine wanayafanya sasa hivi. Namba 4, Mathayo 23 na mstari wa 27 inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa maana mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, ambayo kwa nje yanaonekana mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu. Ukweli hapa, Yesu alikuwa anakemea utakatifu wa nje bila mabadiliko ya ndani. Hii ndio danger ya sheria ya nje bila usafi wa moyo wa ndani. Namba 5, Wakolosai 2:20-23 inasema ya kwamba, kwa nini mnajiwekea amri? Usishike, usionje, usiguse, maana hayo yanaonekana kuwa yana hekima.
lakini hayana nguvu ya kushinda tamaa za mwili. Jesus Christ. Sasa na huu ndio ufunuo wa kweli kutokana na hilo andiko, ni kwamba hii inaongelea religious rules. Kwa lugha nyingine tunaitaga legalism. Zinaonekana tu zina utakatifu, lakini hazibadilishi moyo. Maana utakatifu wa kweli unatoka ndani na wala sio zile rules, sheria za nje. Huo ndio ukweli. Nisamehe lakini. Namba 6, Warumi 14:17 inasema ya kwamba kwa maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Na huu ndio ukweli wa kimafunuo. Ngoja nikwambie, Mungu hajishughulishi na vitu vya nje kama sheria kuu. Anajali hali ya rohoni, haki, amani na furaha. Nzuri, eh? Na huo ndio uhuru ambao Yesu aliotuitia.
Amina. Asanteni sana. Nataka tuangalie kitu hapa ndani ya Biblia. Mimi sio mtu wa kusoma sana Biblia, bado nahitaji sana na kuomba Mungu azidi kunifunulia na kunipa ama na kuniongoza jinsi anavyotaka. Ila naomba tu unisikilize, na ikiwa nitakuwa niko tofauti basi utasema. Ila nataka tujue kwanza wokovu wenyewe, wokovu unaingia ndani ya mtu kutokana na nini? Nataka nisome kitabu kimoja cha Warumi 10 mstari wake ni wa 9. Inasema hivi ya kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, ya kuwa ni Bwana, ya kuwa ni Bwana na kumwamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Utakapomkiri tena, baada ya kumkiri na umwamini, utaokoka. Kuokoka huku kunatokana na nini? Je, utabaki kuongea ndio kukiri peke yake, ama kukiri kuna matendo pia ya kuacha vitu fulani ili ndio upate wokovu? Hiki ndicho kitu cha kweli. Lazima utamkiri ndiyo, ila katika kumkiri kunayo na mambo ambayo inafaa yasiwe ndani ya maisha yako, ni kuachana nayo mambo ya kidunia, alafu ndio uende sasa upate wokovu, alafu sasa ndio sasa utaitwa mwokovu kwa kuwa umemkiri Bwana na kubadilisha njia zako na kuachana na mambo yako ya kidunia na kuenenda jinsi Kristo anavyotaka, bali siyo mwanadamu ama vitu tena vinavyokupendeza wewe katika ubinadamu wako, bali kinachofaa ili kikupendezeshe ama uwe katika hali ya wokovu, basi ni kile kitu ambacho humpendeza Mungu. Mstari wa 10 nasema hivi, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Utakiri, baada ya kukiri kuna kuamini, ndio sasa upate wokovu. Kwenye hapa kukiri na kuamini, imani bila matendo haiwezi kufanya kazi, haiwezi kukupa wewe wokovu. Kwa hiyo ikiwa Biblia kitabu cha Yakobo kinasema ya kwamba imani bila matendo imekufa, basi ni lazima ujue kwamba wokovu hauingii ndani ya mtu bila kubadilika na kuwa ama na kukaa katika hali ya Mungu jinsi atakavyo. Injili ndio hiyo mmesikia ya kwamba Biblia inatafsiriwa vibaya. Ni sawa, simkosoi kwa neno hilo, ila kwa maneno haya jinsi alivyoyazungumza na kukataa kwamba watu wanakataa kuenenda na kujaribu kubadili uasili wa kiungu jinsi alivyoumba, na yani anakemea ni kwamba anatoa ile kwamba anataka watu wawe hawata, yani watu watakuwa tu na utu wa moyoni, bali si utu wa nje. Nje mtu anaweza kuweka chochote anachotaka, maana Biblia anasema haikatazi kwa yeye kunukuu maandiko. Kwanza amesema kwanza Biblia Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inayokataza mavazi, yani uasilia, kwamba ni uongo. Ni kwamba amezungumzia kwamba pale inachohitajika ni kwamba tujue kwamba ni mamlaka ndiyo ambayo hayafai kuwa yanaweza kuwa na mwanamke mamlaka ya mwanaume ama ya mamlaka mwanamke kuwa na mwanamke. Yuko sawa, lakini je, tukija katika wokovu ama tukija katika uasilia ama tofauti yetu sisi na wokovu, tofauti yetu na mataifa na sisi itakuwa ni nini? Ama je, Biblia iliposema katika kitabu cha Wakorintho wa pili ile mstari wake ni wa 7, hapa tutaelewa nini? Kwa sababu ikiwa tutasema inayotakiwa ni utu wa ndani bali si wa nje, hapa Mungu hii Biblia anaizungumza vipi? Ama tutaelewaje? Kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa 7 inasema hivi: basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitazamia utakatifu katika kumcha Mungu. Tusafishe, tutakase mwili wetu na moyo, yani nafsi zetu. Mbona isitaje tu moyo ama roho moja kwa moja? Mbona inakuja kwanza mwili? Yani imetaja kwanza mwili ndo ikaenda roho. Kwa nini? Unaweza ukaniangalia vibaya na ukanishuku vibaya, ila sisemi haya kwa sababu ya kujinufaisha mimi. Pia utakaponielewa na kunisikiliza utapata kitu na kusimama katika utukufu wa Mungu. Nataka nisome kitabu hiki. Kuna maneno mengi sana, kuna tafsiri nyingi zinazozungumzwa wakati mtu anapozungumza na akiwa ameshika Biblia na kusema kwamba ametumwa na Mungu kwa kuinukuu Biblia ili kuongoza watu waende vile Mungu atakavyo. Lakini Biblia hiyo hiyo inasema hivi katika kitabu cha Timotheo wa pili 2, wa pili 2 inasema neno hili, wa pili 2 anasema maneno haya ya kwamba Timotheo wa pili 2:16 inasema hivi: jiepusheni na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Neno la Bwana Ni neno ambalo linatumia sauti, na neno ama sauti ya Bwana ikija ndani ya mtu, Roho ama Mungu huongea ndani ya mtu, na hulifafanua neno hili kwa maneno mengi kwa ufunuo. Lakini mbona Bwana anasema tujiepushe na maneno yasiyo na maana? Ina maana kwamba kuna maneno yaliyo na maana na kuna maneno yasiyo ya maana. Wapendwa, tutakaporuhusu, tutakapokataa jinsi Mungu atakavyo, tutakuwa tunaenda wapi? Tutakuwa na tofauti gani tutakapochukua ule utu wa gizani na kuleta katika nyumba ya Mungu kwa kusema kwamba Mungu haangalii mwili bali anaangalia utu wa ndani? Je, ni kitu gani kitakachokuwa kina represent nje bila ndani kukubali? Ama ni kitu gani ambacho kitakuwa ndani nje kisiwe kita represent? Sote tuwahubiri ndugu zangu, si kwamba ninanena haya ni mkamilifu. Hapana, hapana. Nanena haya tu kwa sababu ni Roho anaongea kwa injili hii ambayo mtu anapinga kwa kusema kwamba hata pete ni sawa, shanga kuvaa ni sawa, kila kitu ni sawa, isipokuwa ni bora tu ni uwe na utu wa moyoni. Wapendwa, hakuna vile jinsi mtu atakavyokubaliana na vitu vya duniani halafu awe atataka kutembea na Mungu jinsi Mungu atakavyo, itakuwa ni bure. Nataka niseme hivi, turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo. Unaweza kuwa unashangaa ni kwa nini nasema haya. Nataka nikujuze kitu kidogo hapa. Biblia inavyotuambia katika kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 4, waraka wa Yohana wa kwanza mlango wake ni wa 4. Ndiyo, kila kinenacho huwa ni Roho kwanza, huwa kinatoka ndani ya Roho. Lakini Biblia inatuambia hivi ya kwamba wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Wameshakwisha kutokea duniani kwa sababu nyakati zenyewe ni za mwisho. Je, mambo haya ambayo tutachunguzaje, tutawezaje kuchunguza roho hizi za manabii wa uongo? Tutawezaje kuzijua ama kuzifahamu? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie kitabu. Je, wale waliotembea katika imani, je, mambo haya waliyafanya kuchunguza roho zinazohubiri ndani ya watu? Na Biblia, sisi ambao tuwarithi wa wokovu wa sasa hivi, kwa sababu tunapoangalia waanzilishi walishakwisha kuondoka, kina Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kina Daudi, kina Adamu hawapo. Je, Biblia inatuongoza vipi kwenye hawa watu walioanza habari za imani, ama walifundisha vipi, ama kwa habari hizi za uchunguzi ama za kuchunguza habari za ufalme wa Mungu, kwa makanisa ama kwa kanisa. Je, walienenda kwayo ama Biblia inatuambia vipi? Tusome kitabu cha Waebrania 13 mstari wake ni wa 7. Kwanza nasema hivi: wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuwachunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Tuige imani yao. Imani ipi isipokuwa ya Yesu Kristo? Na kuiga mwenendo huu, tuige mwenendo gani? Ni mwenendo ambao walikuwa wa kuenenda kwayo. Tukirudi hapo hapo nyuma, kile kitabu ambacho kimezungumzwa na huyu dada, kimehubiriwa ajiza sijui evangelist nani, anasema kwamba kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 hakimaanishi kwamba mwanamke asivae trouser, yani longi, yani unaweza kuvaa, sio dhambi, maana si Mungu ama lile neno ama lile andiko halimaanishi vile ambavyo sisi tunalitafsiri. Lakini angalia wasilia wa dada, njoni hapa, angalia wasilia wako na wangu. Je, huoni tofauti? Kwanza tuanze na hapo. Ama hivi tukiwa tumevaa longi, wewe longi, mimi, je, ni nani atatambulika kwanza kwamba ni mwanaume? Tuchunguze hizi roho, tuangalie huu mwenendo, kwa sababu hata kile ambacho kiliandikwa, kama Biblia inasema ya kwamba tuwakumbuke wale waliotangulia kutuhubiria neno la Mungu na tuige mwenendo wao na kile kitu ambacho walipewa na Mungu kusudi wakiandike kwa sababu ya kusudi ya yeye Mungu, na tukue kwacho katika wokovu, ikiwemo kimoja chapo ni mwanamke abaki katika maadili yake na mwanaume abaki katika maadili yake. Wacha nje hata ndani, wacha ndani hata nje. Mwanamke ana mavazi yake ya uasilia wake na mwanaume ana mavazi yake ya uasilia wake. Haleluya, watu wa Mungu, tuko na kazi wahubiri, tuko na kazi. Mimi husema neno hili, ikiwa mtu hujakubaliana na safari ya imani, wachana nayo. Ni afadhali tu unyoshe mikono useme, Bwana, mimi msalaba huo, kuliko utafute kuisoma Biblia na kuanza kuikosoa. Inakuwa ni makosa na ni dhambi hata mbele za Mungu. Haleluya. Tusome Biblia hii ama tuendelee pale mstari wake ni wa 8. Yesu Kristo ni yeye yule. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwa hiyo kilichoandikwa toka mwanzo na vile kilivyoandikwa hakiwezi badilika, maana aliyeanzisha ni yeye na atakayekamilisha ni yeye. Neno la Mungu liko pale pale, halitoweza kubadilika wala kupingika. Na kukataa kutokubaliana na neno la Mungu kwako, ama mimi nikatae kutokubaliana na sauti ya Mungu, haitoweza kubadilisha neno la Mungu hata siku moja ama kwa dakika moja. Neno la Mungu liko pale pale.
Amen. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana, kwa maana mahali tumefika na mahali tunaelekea ni hatari tu, na mataifa kuzidi kushangaa sisi watu tunachokihubiri ni nini? Tunayo mafundisho, tunayohubiri mafundisho gani? Sikiliza kitabu cha Marko 13:31, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kwa hiyo kukataa kwa mimi ama kukataa kwako wewe na kuhubiri Injili ama kutumia Biblia na kuhubiri jinsi utakavyo na kutafsiri Biblia jinsi utakavyo, haitoweza kubadilisha neno la Mungu wala kuondoka wala kubadilisha msingi mpya wa Mungu. Neno litabaki pale pale, na kitakachotokea siku ya mwisho wakati wa ufufuo, kitakachokuja tokea ni kile kilichoandikwa hapa ndani ya Biblia. Watu wa Mungu, tusimame imara na kuomba. Tusimame imara na kuomba. Je, Waebrania 13 mstari wa 7 imesema tuwakumbuke wale waliotuhubiria neno la Mungu kwa habari za ufalme wa mbinguni. Kisha hapo chini imesema tuige mwenendo wao. Je, kwa msingi huu ambao Kristo ametupa katika waraka wa kwanza wa Yohana 4 kuanzia 1 inaposema, wapenzi, msiamini kila roho. Je, mambo haya waliotutangulia msingi, kwa sababu tumeumbwa katika msingi wa mitume na manabii. Je, kwenye kuchunguza maandiko, hiyo ni kazi ambayo ilifanywa kwenye kuchunguza maandiko. Je, waliotutangulia waliohubiri Injili, haya, hili ni jambo ambalo walilifanya, ili nasi tutakapochunguza hizi video mbili tujue ni nani patikane hatupo katika dhambi ama tusipatikane katika makosa. Je, mambo haya waliotutangulia, je, waliyafanya? Jibu tutapata tukiwa ndani ya Biblia. Kitabu ni Matendo ya Mitume 17, Matendo ya Mitume mstari wake ni wa 17, mstari wake mlango ule wa 17 mstari wake ni wa 10. Kuna mambo hapa kina Paulo waliyasema ama waliyafanya. Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wake ni wa 10. Neno hili linasema hivi: mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila siku hata Beroya, usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Sinagogi hili ilikuwa ni mahali ambapo watu wanakusanyika, ambapo ni watu waliokuwa wamekusanyika wakisema, ama lilikuwa ni kama ni kanisa. Naweka lugha hii ili unaweza kosa kunielewa, ila kwa kile kilichotendeka ama kile kilichoonekana ni kwamba kina Paulo walipokaa pale, inatudhihirisha wazi kwamba ilikuwa mafundisho yale hayakuwa ya mfunuo wa kiungu moja kwa moja, kwa sababu baada ya hapo ukisoma huko chini ikiendelea, inakuambia kwamba hawa watu kina Paulo walifukuzwa kwenye kanisa lile la Wayahudi, ni kwa sababu ya kwamba walichokihubiri na ukichunguza walipata kile kilichokuwa kinahubiriwa sicho, na kile walichokuwa wanakihubiri watu wakaanza kuamini. Maandiko wanasema hivyo, kuna watu wachache wakaanza kuamini, ndio maana wakafukuzwa kwenye eneo lile. Wacha nisome 11. Watu hawa walikuwa wangwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa mwelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Kwa hiyo maandiko, kuchunguza maandiko yanayohubiriwa, Biblia inatudhihirishia wazi. Unapoona mtu mtumishi anahubiri, usiondoke na kile ambacho amekisema tu. Hata wewe jaribu kuchukua kalamu yako na kitabu chako, andika. Alafu baada ya kuandika, wewe nawe pia nenda ukaombe, uchunguze katika Roho. Roho atakufundisha, atakufunulia kulingana na kile ambacho kimehubiriwa. Je, ni cha sawa ama si cha sawa? Ndio ukubaliane nacho, ama ili ndio kiweke katika msingi wako wa kimaisha, ama kiwe na support katika wokovu wako. Lazima uwe umekielewa na kiwe kimetokana na Biblia, na huwezi kutumia njia nyingine pasipo kuchunguza maandiko katika Roho. Roho akufundishe, akwambie hiki kitu mwanangu ni cha kweli. Kwa hiyo kulingana na ujumbe ambao dada wa mwisho amehubiri, kulingana na kwamba yeye anasema kwamba watu wanahubiri injili makosa, kwamba watu wanapinga watu wasivae heleni, wanasema kusuka nywele watu wanapinga kimakosa, wanafunua maandiko vibaya. Hebu tuchunguze, tujipe kazi mimi na wewe ambao ni watu ambao tumewekwa kama kutoa utaifa ndani ya mtu na kumwelekeza katika njia ya sawa. Tuchunguze hiki kitu, je, ni cha kweli? Wa kwanza mimi, kwangu mimi sina shaka naye, ila dada wa pili aliyehubiri, tujaribu kuchunguza kati ya hawa wawili. Wewe sasa, hawa wawili hawa ni nani unaweza sema hapa kuna roho wa kweli amenena? Mwisho nikisema, kama hujakubaliana na kuokoka na kubadilika, wachana na neno la Mungu. Ila ukitaka kubadilika na kuokoka, fuata neno jinsi lisemavyo. Hakuwezi kuwa hakuna tofauti kati ya mke na mume, ipo. Haiwezi kuwa hakuna tofauti ya mavazi kati ya mke na mume, ipo. Biblia haingesema kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Haingesema kwamba mwanaume asivae mavazi yapasayo mwanamke. Ina maana kwamba kuna utofauti. Unaposema kwamba unaruhusiwa kuvaa, kusuka nywele, siwezi zungumzia hizi. Mimi hizi siwezi kuzungumzia kwa sasa wapendwa. Ila anasema zile za kubandika, zile mnanunua zile kule kwa Wahindi, sijui kwa nani, kwa Abdalla, sijui Abdalla nani, zile ndo na mimi nazungumzia, naweza nikazungumzia, ila zile za kubandika, Mnajichubua nyuso zenu, mnajipaka marangi, mnabadilisha masura, mnapaka sijui ma lipstick, sijui mawanja. Mtu unasimama juu ya madhabahu, utasema sasa ndio ni kama ndio ni shetani mwenyewe ameshuka. Poleni sana, poleni sana.
Ni siku za mwisho. Biblia haikusema uongo. Biblia haikusema uongo. Kitabu cha Timotheo kinasema hivi, ukweli ndio huo. Wanasema ya kwamba Timotheo wa pili 3 nasema hivi 3:1, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Mstari wa pili, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wangali wasiopenda mema, wangali wasiopenda neno la Mungu, wangali wasiopenda utakatifu, wangali wasiopenda kukemewa, wangali wasiopenda kurekebishwa na Mungu. Wapendwa, tukae makini, tuangalie sana. Mungu wa amani awabariki. Chaguo ni lako. Utaokoka ufuate jinsi Mungu atakavyo, ama kama bado pia ujue, uchague tu ukaa nje. Chaguo ni lako, maoni ni yako. Bwana wa amani awabariki in the name of Jesus Christ.